Guys, huyo ndo Tems ambaye unamfahamu wewe saa hii, nataka nikusanue kuhusiana naye. Asante sana kwa kuweza kusubscribe, lakini pia asante sana kwa kuweza kulike na kucomment YouTube channel yako pendwa kabisa ya Data Kubwa Online. Au sio mtu wangu, umetisha sana. Kongole za nguvu, hebu jipige kifua alafu cheka smile, sema kwamba mimi nimetisha sana. Oi oi, noma. Bana, nakusanua kuhusiana na moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi pande za Niger, na sio mwingine namzungumzia Tems, au sio bane? Mwimbaji wa Nigeria Temilade Openiyi maarufu kama Tems ndio nyota ing'ayo zaidi kwa sasa Afrika upande wa wasanii wa kike baada ya wiki hii kuweza kushinda tuzo ya BET 2022 katika kipengele cha Best International Act, akiwa msanii wa kwanza wa kike kufikia mafanikio hayo nchini humo. Tems alizaliwa Juni 11 mwaka 1995 Lagos, Nigeria. Muda mfupi baada ya kuzaliwa, familia yake ilihamia Uingereza maana baba yake ni raia wa huko. Umeona bane, akiwa na umri wa miaka 5 wazazi wake waliachana kwa talaka, hivyo akarejea Nigeria na mama yake. Chukua hiyo mtu wangu, au sio? Baadaye alijiunga na chuo cha Dowen huko Monash, Afrika ya Kusini, alipopata shahada ya uchumi. Katika mahojiano na Hot 97 mwaka jana, Tems alisema kwamba jamii anayotoka ni lazima kwenda shule ili ufanye kazi itakayokupa malipo makubwa, ila aliacha kazi yake ya ofisini miaka 3 iliyopita ili kuendelea na muziki wake. Umeona bana, Tems alianza pia kuimba akiwa na umri wa miaka 13 alipojiunga na kwaya ya kujifunza kupiga piano. Alipofikisha miaka 20 akaanza pia kuwa producer na nyimbo zake. Umeona bana, wimbo wake wa Mr. Rebel aliotengeneza mwenyewe na kuuachia mwaka 2018 alivutiwa na wasanii kama Aaliyah, kundi la Destiny's Child na Lil Wayne. Nyota yake iling'aa zaidi aliposhirikishwa na Wizkid Ayo katika wimbo wa SNS toka kwenye albamu ya 4 ya Made in Lagos iliyotoka Oktoba 30 mwaka 2020 chini ya Starboy Entertainment na RCA Records. Umeona bana, lakini pia wimbo huo ndio umekuwa ufunguo wa mafanikio kwa Tems na mengine kubaki historia. Remix ya wimbo huo wakimshirikisha Justin Bieber nao umeshinda pia tuzo ya BET 2022 katika kipengele cha Best Collaboration. Tems alisema ushindi wake wa BET ni maalum kwa kila mwanamke ambaye anaweza asiamini kuwa atatimiza ndoto zake. Ninukuu alichokisema Tems kwenye tuzo za BET, anasema kwamba hii ni ndoto, unaponitazama jifikirie kama mimi kuisaidia kuwa hapa pia. Umeona bana, hii ni onyesho langu la kwanza kubwa la tuzo na ninashinda. Nataka tu kutumia hii kama fursa ya kuzungumza na kila kijana, kila mwanamke na kila msichana anayenitazama, alisema Tems. Ikumbuke Tems anashikilia pia rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa kike kutokea Nigeria kuchaguliwa kuwania tuzo ya Grammy 2022 katika kipengele cha Best Global Music Performance, mtu wangu, au sio? Septemba 2021, baada ya kuachia extended playlist EP yake ya pili inayoitwa If Orange Was a Place, Tems aliiambia Apple Music kuwa mambo yamebadilika kwa haraka na hiyo ni neema na baraka kwake. Wimbo wake wa Free Mind kutoka kwenye EP yake ya kwanza For the Broken Ears ulishika nafasi ya kwanza kwenye chati za Billboard USA Afro Beats Song na Bubbling Under Hot 100. Ninukuu alichokizungumza Tems, anasema kwamba sizungumzi sana lakini naimba sana, ninaandika kile ninachohisi, ndiyo njia pekee ya kutoa mawazo yangu, alisema Tems katika mahojiano ya Vibe. Umeona bana, muziki wake amekosha wasanii wengi wakubwa duniani kama Adele, Rihanna, Drake ambaye alimshirikisha katika wimbo wake wa Fountains kutoka kwenye album ya Certified Lover Boy, na hivi karibuni ikasikika kwenye album ya Future I Never Like You, wimbo alioshirikishwa na Wait For You umefanya vizuri hadi kushika namba 1 kwenye chati za Billboard Hot 100. Future alichukua vionjo kutoka kwenye wimbo wa Tems na uzungumzia wimbo wa Higher. Umeona bana. Sasa ikumbukwe Tems ambaye ameshinda tuzo 13 za kimataifa kati ya 40 alizoteuliwa kuwania, amekuwa akifanya show sana barani Ulaya na Amerika ya Kusini hadi kupelekea hivi karibuni kupata tatizo la sauti linalojulikana kama reflux laryngitis.
Hivyo kusogeza mbele baadhi ya show zake zilizopangwa kufanyika Birmingham, London nchini Uingereza. Hiyo na mwisho kuhusiana na mchongo huu ambao nimekosana kuhusiana na Tems, moja kati ya wasanii wa kike wanaofanya vizuri pande za Naija. Ramsho Enjoy DIZZON Dizon official logo ya mtaa, ni follow pale Instagram, lakini pia tembelea peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Data Kubwa Online. Endelea kuenjoy, asante pia kwa kusubscribe. Bye.